Vigingi vitatu vya moto anatarajia kukutana navyo kocha mkuu wa Simba Benchika kutokana na aina ya wachezaji anaokutana nao pamoja na mazingira ya ushindani yalivyo kwenye ligi kuu na mashindano ya kimataifa msimu huu. Kocha huyo ambaye ni mrithi wa Robertinho anatarajia kukutana na vigingi vitano kwenye kazi yake ambavyo anapaswa kuanza navyo mapema kupata matokeo chanya. Tunakuletea vigingi hivyo. Moja, Ubutu safu ya ushambuliaji. Ghafla ile safu ya ushambuliaji ilianza kwa ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar haijafanikiwa kuvunja rekodi hiyo kwenye mechi zilizofuata. Jean Baleke anaongoza safu ya ushambuliaji na mabao 7, anafuatiwa na Moses Phiri mwenye mabao 3 kwenye mechi 8. Simba imetupia mabao 18 katika mechi 4 mfululizo, ni mabao 5 imefunga. Namba 2, UKUTA unavuja. Licha ya kuongeza nyota wengine msimu huu kwenye eneo la ulinzi ikiwa ni pamoja na Che Malone, UKUTA wa Simba unaingia kwenye orodha ya timu zilizo ndani ya tano bora zilizofungwa mabao mengi ambayo ni 11 baada ya mechi 8. Namba 3, Majanga mlinda mlango. Kipa namba 1 Aishi Manula hayupo fiti na aliporejea baada ya siku 202 alitunguliwa mabao 5 kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga. Bado hajarejea kwenye ubora wake, huku Ayubu Lakred na Ali Salim wakipambana kuonesha ukomavu. Hakuna kipa aliyefanikiwa kuwa bora kwenye eneo hilo. Namba 4, saikolojia ya wachezaji. Kichapo cha mabao 5-1 dhidi ya Yanga kinaonesha dhahiri kuwa kiliwavuruga wachezaji, jambo ambalo lilifanya vikao ndani ya Simba visikauke. Bado kuna muda wa kocha mpya kuanza kupambania ili kwa kuzungumza vizuri na wachezaji wake. Namba 5, soka safi. Mashabiki wa Simba kwa msimu huu waliweka wazi kwamba licha ya kuwa awali walikuwa wanapata ushindi lakini hawakuwa na furaha. Hivyo kocha mpya na kigingi cha kuwapa furaha mashabiki wa soka safi la kuvutia.